Tukuona Kiambu juzi ukiwa tembea na Deputy President, piga maswala yake sana. Do you support the Deputy President William Samoei Arap Ruto?
I support him. Nilisupport Raila Odinga. Uliniuliza kama nilikuwa na support Raila Odinga wakati nilikuwa natembea na yeye? Hukuniuliza, kwa sababu vyombo vyote vya habari tumeweka akili yetu ya kwamba ukitembea na huu ni sawa, ukitembea na huu si sawa. Billy, adui yako hawezi kuwa adui yangu. Billy, rafiki yako hawezi kuwa rafiki yangu.
Kweli kabisa.
Huwezi nilazimisha kufanya jambo ambalo mimi sitaki.
Kama ulikuwa unatembea na Raila, what has changed sasa hivi unatembea na Ruto? Ni masuala ya idea ama ni siasa imebadilika ama nini?
Wajua, lazima utembee ili ujifunze mengi.
Naam.
Katika mimi kuingia katika chama na kutembea, kujionea vile ambavyo chama ina operate, nimejionea mambo mengi sana.
Naam.
Na unapoumwa na nyoka huwezi kubali tena umwe mara ya pili.
Kweli.
Kwa hivyo mimi nimejionea mambo mengi. Na ukiona mimi nimetoka mahali nimeamua kwenda kivyangu, kwenda njia hii ama njia hii, mimi pia si mjinga. Kuna mambo ambayo nimeyaona na siwezi kubali tena kuingia katika huo mtego. Chama cha ODM ni chama nzuri, lakini wanaokiendesha kule ndani ni watu ambao hawana huruma na Wakenya. Ni watu ambao ni wabinafsi, wanajipenda kabisa, kwa sababu wanafanya maamuzi kinyume na vile ambavyo Wakenya wanataka.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa mfano, safari ilikuwa ya Canaan.
Naam.
Wewe umefika Canaan?
Sikuwa katika hiyo safari ya Kana mimi.
Ulikuwa safari gani wewe?
Sikuwa katika safari yoyote.
Usiogope, hautafutwa kazi bwana. Sema ulikuwa
Ah, si masuala ya kazi. Si masuala ya kazi.
Sasa kuna ile unaambiwa unaenda Canaan, lakini hatufiki.
Naam.
Ni wakifika ni watu watano ama wanne watafika.
Ndio walifika Kana.
Wananchi wengine hawafiki. Kwa nini tuchezee akili wananchi? Kwa nini tufanye siasa za maslahi, siasa za kujiangalia sisi? Kwa nini kama ni kwenda sote tufike sote, kama ni kubakia tubakie sote, mpaka wakati ambapo tutashinda na kupata ukweli wa mambo vile ambavyo tunataka.
Naam.
Mtu kuniuliza ya kwamba wewe unatembea na mtu fulani, mbona hili swali si kuulizwa nilipokuwa nikitembea na Raila Odinga? Mbona hili swali si wajawahi kuulizwa katika kipindi cha miaka mingapi nimekuwa nikitembea na Raila Odinga? Sijawahi ulizwa.
Naam.
Yaani mimi nikitembea na Raila Odinga mimi ni mtu mzuri, nisipotembea naye mimi ni mtu mbaya. Ndiyo falsafa ya watu wa Jamhuri ya Kenya.
Unajua pengine unauliza kwa nini? Kwa sababu tumeona Deputy President akitajwa katika masuala ya ufisadi.
Naam.
Na wewe mwenyewe kuingia bunge, uliingia bunge ukisema kwamba ufisadi utaupiga teke, utaki.
Kabisa.
Yeah. So Ruto ametajwa na walio karibu wake pia wanatajwa katika masuala ya ufisadi.
Mimi nasema I'm a principled man. Hata wakati ambapo nilikuwa nikifanya Jicho Pevu, sikuwa nataja mtu bila ushahidi. Na siwezi fungua domo langu kama sina ushahidi.
Do you believe Ruto is clean from these corruption allegations?
Hawa watu wote wanaosema huyu ni mfisadi, huyu ni, tumeona watu wengi wameshikwa ukisema ni mfisadi. But we want you to have that evidence. Na tafadhali kama wewe una evidence against Mohamed Ali, peleka katika police station.
No.
Ripoti Mohamed Ali amefanya hivi, nishikwe, nipelekwe mahakamani, nifunguliwe mashtaka, mahakama iamue kama mimi nimeiba ama sijaiba. Lakini hii ya kutajwa, kwani polisi hawayuko, DCI hayuko, DPP hayuko, mahakama haziyuko? Utataja mtu kila siku na hatuoni akishikwa akipelekwa mahali. Kuna kutaja na kuna kutable evidence.
No.
Kuna kusema mimi nina ushahidi dhidi ya Billy. Na hiyo ndio tunataka. Kwa hivyo hii ya kutaja ni siasa. Kalonzo Musyoka wakati mmoja aliitwa watermelon.
Mheshimiwa. Naam.
Akachukiwa na watu wa Kenya, akaambiwa yeye ni watermelon, chameleon, kigeugeu.
Naam.
Alipoingia katika NASA akakuwa yeye ni mtu msafi. William Ruto wakati mmoja alikuwa ndani ya ODM.
Naam.
Alipigania ODM mpaka kiasi cha kupelekwa Hague kujibu mashtaka.
Naam.
Najib Balala alikuwa katika ODM wakijiita Pentagon.
Wakati huo.
Charity Ngilu alikuwa, Joseph Nyaga alikuwa, Uhuru Kenyatta alikuwa, Moody Awori, watu wengi walikuwa. Kila mtu alienda njia yake.
Njia yake.
Na pindi unapotoka ndio unabandikizwa jina. Ukiwa ndani wewe huambiwi lolote.
Lakini kina Charity wametoka hawajabandikwa, Mudavadi yuko kivyake hajabandikwa jina. Kuna utafiti, kura maoni ulifanyika.
Ni kwa
Wakenya asilimia kadhaa wakafeel. No.
sababu Ngilu ni governor, ana shughuli, ana kazi ya kufanya. Mudavadi ako kwenye NASA principal. Uchaguzi hujafika. Hebu uchaguzi ufike. Mudavadi aseme nataka urais, Kalonzo aseme nataka urais, mwingine aseme nataka urais, mwingine aseme nataka urais. Hapo ndio utaona vita.
Washatangaza azma yao mheshimiwa. Nikurudishe utafiti uliofanywa miezi kadhaa iliyopita kuhusiana na Wakenya wanavyohisi na viongozi wa fisadi. Ruto alitajwa kama kiongozi mfisadi pale na baadhi ya katika kura maoni ile. Na anaotembea nao Wametajwa katika kesi za ufisadi. So ukisema kwamba watu wa table evidence, ni kweli utakubaliana na mimi kwamba hela zimepotea kweli, si ndio?
Kweli?
Katika maeneo mengi kama Mumiru Dam, hapa Kiambu pia unaona hela zimepotea.
Naam.
So ukisema kwamba hakuna evidence, mheshimiwa, hizi hela zaibwa na shetani ama nini inafaa ifanyike ndio tujue kwamba hizi hela zimeenda wapi? Kwa sababu bila shaka unasikia uchungu, unahisi uchungu vile hela zinapotea.
Naona unamtaja sana Deputy President na unasema watu wanamtaja.
Naam.
Naomba umwalike hapa umuulize hayo maswala.
Mara nyingi namwalika aji, ananihepa.
Eh?
The deputy president is very slippery, bro.
Naomba umtafute umuulize hayo maswali, kwa sababu kama ni yeye anatajwa, yeye ndio anatajwa, si Mohamed Ali.
Naam.
Ukiniuliza maswala ya mtu mwingine nijibu kwa niaba yake, na mimi sijui roho yake vile iko, mimi siwezi jibu kwa niaba ya mtu.
Unaamini yeye ni mfisadi?
Kama ni pesa ya Waititu, uniuliza kuhusu Waititu governor, muite umuulize yeye. Mimi naomba uniulize ya Nyali.
Unahisi deputy president ni mfisadi ama unaonaje?
Kuna kuhisi, ukiniambia ninahisi, nahisi vipi na mimi sina ushahidi dhidi yake?
Do you believe is clean?
Mimi siwezi jua, hiyo ni Mwenyezi Mungu ndio anajua nani msafi nani si msafi. Lakini ninachojua hakuna mtu msafi.
Kuna hela ambao huwa zinapeanwa kila Jumapili na baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya katika makanisa kusaidia huku na huku, baadhi ya hela na baadhi ya viongozi ambao sitaki kutaja jina kwa sababu utaniambia kwamba ni
Baadhi ni nani? Taja jina. Taja jina Billy. Ukisema ni baadhi inamaanisha we pia una hakika. Lakini nataka utaje jina useme Mohamed Ali alipatiana hela Jumapili pesa fulani, nitakujibu.
mtu kama Kimani Ichung'wah, mtu kama William Ruto wanatembea katika baadhi ya maeneo, Asha Jumwa katika baadhi ya maeneo na kupeana angalau michango yao katika labda kujenga makanisa na kadhalika.
Naam. Amefanya nini?
Na hizi hela wengi wanahisi kwamba si hela ambazo ni safi, kwa sababu kila Jumapili kuwa unatoa hela vile inakuwa jambo ambalo si zuri. Mbunge Mbadi anasema kwamba anataka kutable nini sema kutable mjadala ama mswada kwamba angalau watu hela kama wabunge zisizidi 100,000. Unaona, kwa sababu wanahisi kwamba ni hela za ufisadi. Wewe mwenyewe kama mbunge Mohamed Ali, wakati ambapo mtu anatoa hela vile, wewe unachukuliaje?
Mimi sijui pesa zako umetoa wapi. Wewe Billy nyumbani ni wapi?
Mimi kwetu Kisumu
Kisumu. Leo ukitumiwa barua ama uambiwe Billy tusaidie na mchango wa kanisa ama wa kujenga shule, utoe shilingi 1,000 ama 2,000 ama 10. Mimi nitakuhukumu kwa pesa yako.
ni zangu zile.
Mimi sijui umetoa wapi Billy. Sijui kama umetoa katika mshahara wa kazi, sijui umetoa wapi. Kwa hivyo unapotoa, Mungu tu ndio anajua hizi pesa kama ni nzuri ama ni mbaya.
Naam.
Mungu ndio atakuhukumu. Mimi sijui. Kwa mfano twende katika kanisa ama msikiti, unapotoa sadaka, kuna ule anatoa 10,000, kuna ule anatoa shilingi 50, kuna ule anatoa.
Naam.
Utajua aje ni nani aliiba jana? Utajua ni nani amefanya kazi ya ukahaba jana akakuja kutoa mchango? Utajua vipi Billy? Niambie. Leo katika kanisa, leo katika msikiti watu wanatoa sadaka. Utajua ni nani ametoa sadaka? Mwanamke alilala na mwanaume jana amepata pesa amekuja kutoa sadaka kidogo. Utajua ni nani alipiga mtu upanga jana akaibia. Utajua ni nani amefanya jambo fulani akakuja akatoa sadaka. Utajua vipi wewe? Nieleze.
Huwezi jua. Mheshimiwa, nikuulize, do you believe there's corruption in Kenya?
There is corruption everywhere in the world, not only Kenya. There is corruption. What we need is unajua hata tuseme katiba, tuseme nini, hakuna lolote litafanyika.
Tunahitaji nini kuweza kucurb corruption hapa Kenya?
Ufisadi utaendelea. Tunahitaji sisi wenyewe kama Wakenya wapiga kura tuanze kuamua tuende kinyume na vile ambavyo watu wanataka, watu fulani, kwa sababu hii nchi haiwezi kuwa inatawaliwa na watu watano ama watu 10.
Mfano.
Unaona, hii nchi watu wanaenda kupiga kura, lakini watu 10 ndio wana decide vile nchi itaenda. Ni lazima kwanza sisi tukatae ujinga na ukabila na mambo ya chama.
Naam.
Ni lazima sisi wenyewe tukubali ya kwamba hapo nyumbani mahali we unaishi kuna kijana wa mtaa amesoma vizuri anaweza kuwa MCA.
Naam.
Hapo unapoishi kuna kijana mzuri anaweza kuwa mbunge. Ni lazima tuanze kubadilisha, kwa sababu kwa mfano ukienda katika counties, kama ni county ni ya Jubilee, maamuzi yatafanywa kulingana na vile serikali ya Jubilee inataka.
Naam.
Ukienda kaunti ya ODM, maamuzi yatafanywa kulingana na vile kaunti ya ODM inataka. Kwa hivyo inakuwa ni shida.
Naam.
Utapata wale wachache independent ndio wanaweza kutoa sauti.
Naam.
Give everybody an opportunity. Vote for the son and the woman of a poor people. Pigieni wa maskini huko mashinani wakuje waongoze huku. Kwani kuna mahali imeandikwa maskini akiwa kiongozi ni haramu? Vote them in. Let them change. Because sasa nyinyi mnatupatia 95% ya watu walioletwa katika misingi ya chama na kabila. Alafu unatupatia 5% ya watu walioletwa kihaki. Unataka tupambaneaje na hawa 95 ambao umetupatia?
Inakuwa ngumu kufanya kazi.
So huwezi complain na wewe tu ndio unatupatia hawa watu. Wewe anza kutunyima hawa watu, tupatie watu wengine tuanze kufanya nao kazi.